TV. Sisi ni sisi. Kuwa zito, mambo yanaendelea kuwa mazito mazito mazito, na hali ya hewa inaendelea kuchafuka. Mimi yangu ni kuhakikisha na kuletea taarifa zote ambazo zinaendelea kutokea, hasa hasa hichi kitu ambacho kinaendelea kati ya Mr. Apito, Kilozo au Elocho na Makyela, ili swala ambalo linaendelea hapa katikati, maana mshikaji alitangaza kwamba atampiga, ana uwezo wa kumshika mshikaji wetu huyu hapa, akamkunja kunja akamtupa juu. Sasa mi kazi yangu ni kuhakikisha na kusogezea, nikiitwa huku naenda, nikiitwa na Makyela naenda. Jamani, mimi kwenye hiyo kesi yao simo, mimi natafuta suluhu, natafuta njia ya kutengeneza ili hii vita iishe. Mzee, vipi kwanza?
Ya sio poa bro. Yaani kama ameweza kufikia sehemu ile, mimi mwenyewe ndo nimeweza kupata shauku ya kuweza kuita, maana kama yeye ameweza kuongea mbele ya umati wa watu, ni bora nitumie njia hii ambayo ameweza kuiongelea ili niweze kuaminisha watu hichi ambacho nitakachoweza kuongea. Kama huku ambapo Makyela ameweza kufikia bro, kama anataka kuchukua kofi hawezi kunipiga, okay? Na kama nimeweza kukaa kimya kwa muda mrefu, hata kama vile ambavyo tulivyokuwa tunaongea kuhusiana na mke wake, ameamua kuvivalia njuga na yeye aweze kuingilia zaidi sana kwenye ugomvi huu ambao upo. Mimi siwezi nikauita kabisa ugomvi, maana ninahisi kabisa ulikuwa sio ugomvi. Lakini kama yeye kama mwanaume pasina kuchunguza, yani pasina kutumia akili yoyote zaidi sana kusema kabisa huyu ni mwanamke anaweza akaongea hichi ni uongo ama hichi ni ukweli, lakini na yeye pia ameweza kuvaa tabia za kike.
Okay.
Bro, zile ni tabia za kike.
Tabia za kike.
Yani zile ni tabia za kike 100%.
Okay.
Kwa 100%, yani zile ni tabia za kike. Mtu unawezaje kuongea vitu ambavyo havina hata msingi pasina hata kufikiria kwenye kichwa chako? Nilikuwa ninamheshimu sana, lakini huku ambako alikuweza kufikia hadi kuweza kuongea mbele ya media, kumbe ni kitu ambacho alichokuwa nacho ndani ya moyo wake. Na mimi nimwambie hivi, mimi sasa ninaongea hivi, wewe Makyela hauwezi ukanifanya kitu chochote pale.
Yeye alisema anaweza akakukunja kunja akakukunja akakutupa hivi kama akakukunja kama ngata ile.
Yale ni maneno bro. Mtu anaweza akawa na kinywa lakini asio na kitu chochote kwenye mwili. Na sio kuongea sana, kuongea sana hakuwezi kumfanya kabisa mtu akakamilika ni mwanaume. Hapana. Mtu anaweza akaongea vitu ambavyo ni vya uongo. Umesikia bro? Kama ameweza kufikia kule kwanza, yani eti anaweza kanipiga mimi hapa.
Yaani kutana na wewe njiani anakuvunja vunja.
Kwanza ananichukuliaje? Anachukulia kwa vile ambavyo wakati tunakutana location, tunaweza kufanya kazi pamoja, ndo anaweza akachukua kweli, anaweza kanipiga mimi. Anaelewa mimi anga zangu ni za wapi? Bro, asinitanie. Tena nasema asinitanie. Kama anachukulia tu Kilozo ama Elocho ni jina tu, hajui secret ambayo ipo ndani ya jina hilo, bro, tutafikishana mbali.
Okay.
Tutafikishana mbali kwa sababu hanijui, mimi simjui. Mimi hanijui vizuri sana.
Okay.
Na sometimes kuna kitu ambacho kipo ndani ya upole. Usimuone mtu kabisa ni mpole siku zote. Wewe unaongea mtu ni mpole tu. Usifikirie kabisa yule ana nguvu. Kama anaweza akanipiga kwa mkono, mimi nina njia nyingine ambayo ninaweza nikampiga. Do you understand?
Ako unaweza ukampiga logo.
Bro, sisi ni watu, si ameanzisha vita na mimi. Yeye ndo ameanza kunichokonoa mimi. Kitu ambacho tungeweza kukimaliza as the best friend, okay? Tunakimaliza kama rafiki kwa rafiki. Watu ambao wanaofanya kazi kwa pamoja, kwa umoja. Umoja uko wapi sasa? Yaani mpaka anaendelea, anafikia hatua kuanza kuongea mbele ya media, watu wengine wote wajua kabisa yeye anaweza akawa na nguvu za kuweza kunikunja mimi.
Okay, kwa unataka kusema kile kitendo cha mke wake na yeye na yule dada yake mkwe kupanda kwenye media ni kama kuchanganyikiwa.
Kwanza anasema wale ni wanawake ambao hawatumii akili.
Hapa hazipo.
Yani ni wanawake ambao hawatumii akili, kwa sababu just imagine unaanzaje kudai kitu ambacho hakihusiani na wewe? Sio haki yako wewe kudai. Unahitajika kufikiria, mimi nimeweza kumkosea mtu huyu. Laiti tungekuwepo mjini, ongeza kunilipa fidia yangu kwa vile ambavyo nimeweza kuhangaika location bro. Afu yeye Makyela ameweza kuingia kwenye vitu mimi sikutegemea bro. Kuja kuangalia mtandao ananichafua mimi na kuongea maneno ambayo eti anaweza kanikunja, anaweza kanipiga mimi. Bro, hata tuseme hapa sasa hivi tuzipange.
Yule Makela aweza akafua dafu bro.
Tumuite?
Hata sasa hivi nakwambia, mwite kama umpigie simu, mpigie.
Muite aje
Sio kwamba anaongea sana. Mwanaume waga anaongea kwa matendo na sio maneno maneno.
matiana ngumi.
Bro, haunijui, hanijui yule Makela, ajui Elocho ni nani. Pengine waga anachukulia vile ambavyo waga anakuwa anacheza mpole, ndo anachukulia zaidi sana taratibu pia mpaka maisha nyumbani. Mimi sio hivyo ndugu yangu. Mimi sio hivyo. Mimi ni level nyingine tofauti na hii ambayo unaweza kuiona sasa hivi live bro. Mimi sio hivyo. Je, tena kaa mbali na mimi kwanza.
Akae kwa kutulia.
Umesikia? Kama umeweza kufikia hapo wewe kama Makela, mchango wangu unahusika kiasi kikubwa zaidi sana mpaka umeweza kufikia hapo, mpaka unaitwa Makela. Bro, kama Makela ameweza kufikia pale, mchango wangu unahusika sana. Mimi sikuwa napenda zaidi sana tufike huku kote mpaka kuongea hivi, lakini kama nimeanza kufika huku, yani amenikwaza sana.
Amekuzi sana.
Sana tena sana.
Lakini wewe ndio umemtoa kwenye mambo ya filamu, haya mambo maana na yeye tulikuwa tunamuona anafanya kazi zake.
Hadi aitwe jina, hadi haitwe vile ambavyo anaweza kuitwa mpaka muda huu. Pia mchango wangu mimi nimechangia sana. Wewe unajua movie ya kwanza mimi kuweza kumshirikisha kwenye kazi zote.
Ilikuwa ni movie gani?
Ebonde ndo movie ambayo nilikuwa ya kwanza mimi kuweza kumshirikisha. Ebonde ni story ambayo mimi nimeweza kuandaa kila kitu, mimi nikaweza kumchukua yeye mwenyewe ananipigia simu ananiambia, bro, kwa nini unaniacha nyuma? Ikabidi kwa nini tusiweze kuinuana sisi kama sisi? Mimi waga sipendi zaidi sana kumfanyia mtu wema hafu nije kuongea kwenye media. Miaka mingapi? Miaka mingapi mpaka tumeweza kufikia huku? Na kwa sababu nimeongea haya, ni yeye mwenyewe ndo ameweza kuchokonoa. Tumekaa takriban hata miezi mitatu, minne, ametoka hapa hapa jujuzi hapa. Sikuwa nataka zaidi sana kuongea huku kwamba naweza, yani mtu unaweza ukamfanyia wema lakini akaweza kusahau wema wote kwa sababu ya mwanamke. Pale ya kukaa kwanza na mke wako chini, uweze kuongea na mke wako ili uweze kujiuliza kabisa huyu mke ana hatia ama vipi. Si wote tulishiriki nao kwenye movie ya Ngila Chibele.
Ndio.
Wote tulikuwepo kule. Sasa why you do this wakati wewe mwenyewe ulikuwa ni chanzo cha kuweza kumpigia mke wako simu? Yeye mwenyewe alikuwa anaona kwa macho yake. Oya, mpigie mke wako simu, tupo location na leo tunamaliza location. Kwa nini usiwezi kumpigia mke wako simu ili aje tuweze kumalizia location na watu wengine wanakuwa na ratiba zingine? Je, mwenyewe alikuwa anampigia. Sasa mimi nashangaa anapanda mtandaoni na kunichafua kwa sababu ya mke wake. Na kwa yani mpaka kuniambia kwamba mimi nina akili za kike, kwamba sijaoa kwa bro, kuna watu ambao tunaishi, unaweza ukaniona kibachela lakini tumeoa. Tena achana na mimi kabisa, acha kucheza na maisha yangu.
Lakini wewe una mtu, una mke kweli?
Kaa mbali na mimi. Sikiliza ndugu yangu, sio mambo ya kuficha ficha. Mimi nina mtu, nina mtu wangu ambaye ananitosha mimi.
Mtu wako yuko wapi?
Bro, sio anga hizi ambazo anaweza akazichukulia zaidi sana hizi hizi.
It means kwamba sio type hizi za vumbi vumbi, wasichana wa hapa wa vumbi vumbi.
Bro, mwanamke wangu sio hapa.
Yuko wapi?
Mwanamke wangu sio level za yule mke wake.
Okay.
Mke wangu mimi yupo Marekani.
Yuko Marekani.
Umesikia? Mke wangu mimi yupo Marekani. Ko sitaki kuongea vitu vingi sana kuhusiana na upande huo, lakini akae mbali sana na maisha yangu.
Mke wako
Kama nawaita nyinyi mnaenda kuongea huko ili aweze kuongea uchafu wake kunichafua mimi Kilozo. Bro, tumeweza kutengeneza jina toka zamani huko. Hata tujaweza kutumia kiki ya kuweza kutengeneza jina.
Ndio.
Sisi wengine tuliweza kutumia tumeweza kupitia maisha magumu, tumepitia njia ngumu ngumu ili kuweza kutengeneza jina.
Okay.
Yaani mpaka kuweza kufikia hapo unamuona Elocho. Sio kitu rahisi. Watu wengine wanatoka kupitia ili aweze kufanya kitu cha kuweza kuleta kiki. Mimi nimeweza kupita kwenye pure talented.
Pure talent.
Mimi nimetumia akili zangu, kipaji changu ambacho Mungu ameweza kuniumba.
Okay.
Sio yeye. Sio yeye, pengine ameweza kutoka kupitia migongo ya watu ambao tayari wameshatengeneza jina zao.
Ana force force vitu.
Amenikwaza sana bro.
Guys, hapa kuna jambo ambalo mimi saizi akili yangu haipo hapa, nafikiria habari za amesema ana mke wake Marekani. Nataka nijue. Tunataka tujue guys, tunataka tujue huyo mchumba wako ni mchumba, ni mke, ni mpenzi, na mpo kwenye hatua gani ya mahusiano?
Huyo ni mchumba.
Ni mchumba.
Soon anakuwa mke, anaenda kuwa mke wangu kabisa wa ndoa.
Na yuko Marekani.
Yupo Marekani ndio.
Anaitwa nani?
Bro, mambo mengine mpaka jina.
Jamani, tuna haja ya kujua, watu wangu wanataka kujua, wanaotutazama.
Mimi sipo hapa kwa sababu ya kuweza kuficha mahusiano yangu.
Okay.
Kwambia kabisa na mahusiano, na ni kweli kabisa mimi na mahusiano, okay? Mke wangu yupo Marekani. Kama ni kitu ambacho wengine walikuwa bado hawajajua, ndio hivyo. Mke wangu mimi yupo Marekani.
Anaitwa nani?
Na sio type za hizi za hapa hapa kambini, no, za uchafu sijui nini machokora, no, sio type hizo.
Okay.
Umesikia?
Yuko mbali.
Yupo mbali sana na hapa. Anaitwa Malaika. Mimi namuita Malaika.
Jamani, malaika.
Umesikia? Yeah.
Malaika inakuja vipi malaika?
Yani maana yake yani anaitwa Angel.
Oh, kumbe ni angel.
Yeah, anaitwa Angel. Kwa ndio hivyo. Kwanza hivi vyote vitu ambavyo vinaweza zaidi sana kupitika, yeye mwenyewe anavisikiliza, na ni vitu ambavyo sipendi zaidi sana awe kwenye hali ile, kwa sababu yani kama wameweza kugusa kitu, yani ameweza kugusa sehemu mbaya, kwa sababu nina uwezo wa kuweza kufanya kitu chochote kwa sababu yake yule.
Okay.
Umesikia? Mimi nina uwezo wa kufanya kitu chochote kwa sababu yake, lakini sio kila kitu mpaka kuongea, man. No. Vitu vingine tunaongea kwenye matendo. Kama unajikuta kabisa wewe unajikuta wewe ni mwenye kipaji sana, basi fanya matendo tuone.
Tumuite
Fanya matendo. Kama utamuita muite, basi mimi nani anamuogopa ndugu yangu? Mimi simuogopi mimi. Kama ni ngumi basi tuzipange tupige.
siku moja tuwakutanishe.
Bro, kama ni ngumi tuzipange tupige. Mimi mwenyewe hapa mimi nakwambia, mimi hapa hawezi akanifanya kitu chochote yule. Yule ni mtoto mdogo sana. Asijikute kwa sababu ana ndevu. Umeelewa?
Lakini si uliwakosea?
Bro, naweza nikakuvunja na kamera yako. Mimi niliwakosea vipi wakati mimi mwenyewe nimekwambia kama wenyewe ndo wameweza kunikosea location.
Basi.
Mimi nimewakoseaje wakati wameshindwa kumaliza location yangu? Wewe ulienda kuongea na Mama Elocho, alikwambiaje? Si alikwambia story yote ambayo inaendelea?
Sasa yule si mama yako lazima akuwekee mgongo.
Tofauti na Mama Elocho, mtafute mtu mwingine ambaye tulikuwa tumeshiriki naye kwenye kazi ile, ataweza kuambia mwanzo A hadi Z.
Sasa wenyewe wanasema kwamba walijaribu kukaa na wewe chini chini, haukuelewa, means that uliwakosea.
Yale ni maneno tu. Yale ni maneno tu. Umesikia?
Sasa kwa nini unataka tukuamini wewe hujawakosea?
Si ndio hichi ambacho ninachokwambia? Kama unasema mimi uniamini mimi, nenda ukamtafute mtu mwingine ambaye tumeweza kushiriki naye kwenye kazi hiyo ya Ngila Chibele, maana tuliweza kushiriki na watu wengi sana. Wakina nani, Nyota Unji tulikuwa nao kule, wakina nani, wakina wasanii wengi sana, Mustafa Hamisi tulikuwa nao kule.
Kina James.
Kuna James pia alikuwepo kule, kuna Pastor Ramson pia alikuwepo kule. Bro, mimi siwezi nikakurupuka niweze kupanda tu mtandaoni niweze kuongea. Mimi waga sinaga maneno hayo.
Okay.
Na kama niweza kufikia kwenye hatua hii ni kwa sababu yake ameweza kuchanganya sana akili zangu.
Sasa ngoja, unaposikia tuhuma, wanapokutuhumu kwamba umedhulumu, wewe unajisikiaje?
Ushaelewa? Mtu yeyote yule ambaye ukiweza kumwambia kwamba amefanya kosa ambalo aliwezi yeye, hajaweza kulifanya, ni kitu ambacho waga kinaumiza.
Ukimsingizia yani, mtu ukimsingizia.
Mtu ukiweza kumsingizia lazima kiweze kuuma kitu ambacho wewe hujaweza kukifanya. Wewe unawezaje zaidi sana kumsingizia mtu?
Lakini wanasemaga kitu kama hujafanya unakaa zako kimya uongei. Usiongeongee sana kama hivyo. Yaani inaonekana kabisa wewe hiyo hela ni ulikula.
Bro, hebu niache kwanza. Maana naona kama huko ambako nakuelekea bro, tutashindana. We kama si alikwambia kwamba ataweza kunipiga, nenda ukamuita basi tupigane.
Kwa hiyo mnafikia hadi kutaka kupigana.
Bro, ninampiga kingumi, ninampiga mpaka kiuchumi, ninampiga mpaka kikazi bro. Hata kwa mwanamke mimi ninampiga.
Au ndo unajivunia mtoto wa mbele.
Sio hivyo. Mimi mwenyewe najiamini kwa kazi ambazo mimi ninazozitoa.
Kwenye kazi hapo sawa. Lakini kwenye ngumi uliona zile tattoo zile utawezana nazo?
Bro, kuongea sana sio kwamba eti ndio kuwa mshindi. Kuongea sana sio kwamba kuwa mshindi. We kamuite, si maneno mengi zaidi sana yavunji mfupa, basi tufanye matendo. Tufanye basi matendo.
Kwa hiyo uko razi wetu tukutane naye.
Bro, mimi yani bro, yani sitaki hata kukutana naye. Sitaki hata, maana nikikutana naye kutakuwa mambo mengine.
Ushaelewa? Na kama tutakutana naye anasema kama ataweza kunipiga mimi. Ameongea mbele ya media na mimi ninaongea mbele ya media. Kama hupo tayari kukutana na mimi hapa tuweze yani kuzichapa na tupigane ngumi, tuone nani ndo mshindi. Mimi nampiga kingumi, nampiga mpaka kwenye ideas. Kama kikazi mimi ninamchapa. Umeelewa? Kama huko ambako alipoweza zaidi sana kufikia ndo alikokuwa zaidi anataka zaidi sana tufikie, basi na yeye amemwaga mboga, mimi namwaga ugali.
Ugali.
Umesikia? Yeye amemwaga mboga, mimi namwaga ugali.
Ugali.
Kama ni ngwai na iwe ngwai. Siku zote wanasema kuna kauli mpya ambayo imetoka Yanga.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Kama nataka ngumi tuzichape. Kama nataka kazi tuzichape kwenye kazi tuzichape. Lakini bro, vile ambavyo nilikuwa nimemwamini kwa 100%, hata sifuri haipo.
Uaminifu haupo tena.
Hata sifuri haipo. Ameweza yani sikufikiria kabisa kama yule jamaa anaweza kaongea maneno kama hayo, kwa vile ambavyo nilikuwa nikimchukulia, nilikuwa namchukulia kiu serious as is my man, my best. Kwenye kazi tunashirikiana, sidhani kabisa kama hata kwenye kazi tuweza kushirikiana kwa kitu ambacho ameweza kunifanyia, kunichafua, kuchafua jina langu mbele ya watu wengi, mbele ya mamia ya watu.
Okay, kwa nataka kusema kwamba ukipita njiani ukakuta andazi na yeye ameanguka hapo anahitaji msaada, huwezi kumsaidia kabisa.
Siwezi. Siwezi. Kumbe nilikuwa ninaishi na mtu, kumbe ni mnafiki. Na siku zote wanasema ni heri kuishi na adui kuliko kuishi na mnafiki. So namchukulia kabisa rafiki yangu, kumbe ni mnafiki. Kumbe ndani yake mna sifuri. Anapelekwa na mawazo ya wanawake. Anapelekwa na mawazo pale ya kuweza kuchukua hekima kama mwanaume. Kuna watu wengine ambao wapo kwenye ndoa lakini hawatumii akili zao vizuri kama watu ambao wameweza kuoa. Watu wengine ambao wanakuwa kwenye ndoa lakini hawafikirii kama watu ambao wameoa. Just imagine, usiwe ukashangaa zaidi sisi ambao hata hatujaweza kuwa na wanawake ndani ya nyumba, lakini tunakuwa na fikra zaidi kuzidi hata wale ambao hawajaweza kuwa wameshaoa na wanawake ndani ya nyumba. Kwa sababu maneno ya kuweza kuambiwa na umeweza kuchukulia tu, unaweza kuongea, anaongea bro, hauwezi ukamfunga mtu kufuli kweli kwenye mdomo eti asiwezi kuongea. Mtu anaweza kajinadi akaweza kaongea kwamba mimi ninaweza nikawa na nguvu za kuweza kumchapa mtu yeyote, lakini zipangwe hapa, zipangwe. Anakuwa mtu wa kwanza kukimbia. Kuongea sana sio kwamba ndio kwa mshindi.
Kuongea sana sio kumaliza maneno yote.
Kuongea sana sio kumaliza maneno. Kuongea sana sio kuvunja mfupa bro. Watu wengine sisi tunazichapa na hatuongei, kimya kimya.
Kimya kimya.
Na akitaka, I'm ready for everything. Do you understand? Mimi nipo tayari kwa kila kitu ndugu yangu. Maana mimi waga simuogopi mtu ndugu yangu. Mimi simuogopi. Mimi ninayemwogopa tu ni Mungu ambaye aliweza kuniumba mimi. Kama amelianzisha, amemwaga mboga, mimi nimemwaga ugali. Sasa tuangalie zaidi sana nani ndio mshindi. Kama ni kuzichapa, nipo ready aje tupigane.
Jamani, haya mambo ni mazito sana.
Yaani mjinga,
Haya mambo ni mazito sana.
yani amenikwaza sana bro, sana.
Na mshikaji ni ana hasira, usizani labda kuna namna gani, lakini haya mambo ni yako serious. Oya mzee, tutakutafuta popote ulipo kwanza tuone kama mambo ya hapa yatawezekana.
Eti anaweza akanipiga mimi. Mimi anaweza akanipiga yule Makila, anaweza akanipiga mimi yule. Yule anaweza akanipiga yule. Bro, sio vitu vingine unaongea lakini maneno yako je ndo uzito wa mwili wako? Vitu vingine usije ukaongea kumbe vinakupeleka jana. Aweza kanichapa yule.
Okay, basi iko hivi, we tuliza jazba. Hapa hayupo, angekuwepo tungemleta na tungeona nani ambaye ana uwezo. Kitu ambacho kipo.
Mimi nimemwambia ile ni kazi ambayo mimi mwenyewe nimeweza kufanya, wameweza kunihangaisha kule location. Sasa yeye hata kufikiria, yeye mwenyewe alikuwa anaona shahidi wa yote ambayo alikuwa anapitika kule location. Anakuja kunidharaulisha mbele za watu. Alafu anaongea kwenye media kwa sauti kubwa kwamba anaweza akanichapa mimi hapa. Amegusa pabaya sana. Yaani amegusa pabaya sana. Tena nakwambia ndugu yangu umegusa pabaya sana. Kama nilikuwa nakupatia full respect for this time is nothing. Na kuna vitu, yani sitaki kuongea vitu vingi tu. Sitaki kuongea mengi. Sitaki kuongea mengi, lakini alipogusa amegusa pabaya sana. Mimi waga sipendi zaidi sana mtu akuweza kuniharibia jina.
Gusa pabaya.
Jina ambalo nimeweza kufanya muda mwingi kuweza kulitengeneza na kuja kuliharibu kwa sekunde. Anajua kabisa anavyoweza zaidi sana kuongea watu wangapi ambao wanaweza kuitizama ile interview. Anavyoongea yeye, anajinadi, anajua ni namna gani nimeweza kutengeneza ile jina langu. Anakuja kuongea tu bro. Kama ni ngumi na kuchapa, kama ni kazi na kuchapa. Full stop.
Oh, jamani hatari sana.
Mimi ni kuombe kama hujasubscribe hakikisha una subscribe ili kupata update na kila kitu kinachoendelea kutokea hapa Moz Public TV. Tunamtafuta Makyela popote alipo, na ikiwezekana kama Mungu atatia neema basi tutahakikisha tumefanya namna ambayo tunaiweza waweze kukutana. Kama ni kuombana msamaha basi waombane, na kama ni kumalizana wamalizane. Lakini pia kama kuna bosi anaweza kulifanya hili swala liishe, anaweza kutia hela na haya mambo yakaisha, ni hela ndogo tu. Mimi ni mtu na nusu. Hii ni Moz Public TV, nyuma ya kamera ni director Boazi Bozo Bozonga.
Moz Public TV, sisi ni sisi.